Mwandagasia.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko mliko, hali ikoje?
Bwana, huku Msoga sisi tuko tunaendelea vizuri.
Ndiyo.
Huku ni amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Kama kule kwake Bukoba Katoro ni amani amani, basi hata hapa pia Msoga hapa ni amani amani pia.
Sasa basi huku heri si heri, buheri si buheri.
Ndio.
Huku tuliko kidogo mambo bado. Na ndugu yangu Mwakilembe, Waswahili wanasema kwamba asiyesikia la mkuu basi siku zote huvunjika guu, asiyesikia la mkuu. Lakini Waswahili hawa hawa watuambia pia kwamba katika maisha majuto ni mjukuu.
Mhm.
Majuto ni mjukuu Mwakilembe haimaanishi kwamba labda inakuwaje, hapana. Kwa maana kwamba majuto ni mjukuu, kwamba mambo anayoyafanya Zelensky, mambo anayofanya Zelensky leo hii ya kwamba yanaathiri mpaka vizazi vinavyokuja.
Mhm.
Vizazi vinavyokuja ndio vitaanza kujuta, ndio vitamlaumu, ndio mambo yale yale unakuta Mwafrika anasema bora nikafie baharini kipindi najaribu kwenda Ulaya.
Mm.
Mwafrika anasema ni bora kabisa nikafie baharini kipindi ambacho najaribu kwenda Ulaya.
Mm.
Na wengine wanasema bora ningezaliwa mbwa Ulaya.
Mm.
Ni lugha tu wanazitumia watu wengine, bora ningezaliwa ningekuwa mpiga msafisha vyoo. Sasa Ukraine kama Ukraine, Mwakilembe, ni majuto ni mjukuu, kwa sababu Volodymyr Zelensky Myahudi huyu wa michongo mchongo, kiongozi mdogo kabisa, mchanga kabisa kwenye siasa za ulimwengu, amekuja ni wa moto, ni wa moto kuliko kawaida.
Mm. Mm.
Na ndio maana Wagiriki wa zamani hapo mwanzoni walikuwa wanasema kwamba memento homo.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, hicho ni Kigiriki, lakini pia hata Warumi wenyewe pia memento homo. Maana yake ni kwamba kumbuka wewe ni binadamu, yaani fanya mambo yote yale.
Mhm.
Utamaduni huu Wagiriki walikuwa wanautumia na baadaye Warumi walikuwa wanautumia, ya kwamba pale jenerali ama kamanda ama kiongozi anapoapishwa kupewa cheo fulani, cheo ambacho ni kikubwa zaidi, basi anakuwa anatafuta ule mtumwa, wale manyampala wanawaita wanyampala wa magerezani, anapewa kama kingao fulani hivi, anakwenda anamvalisha huyo kanali, kama ni kamanda yoyote yule, anamvalisha, alafu anamtamkia maneno kama vile anamnong'oneza kwa kumwambia memento homo, kwa maana kwamba kumbuka wewe ni binadamu, yaani fanya mambo yote yale, yaani mbali na cheo chako ulicho nacho, kumbuka wewe ni binadamu.
Mhm. Mm.
Na sasa hapo mbele kidogo ya kwamba anaambiwa kumbuka wewe ni binadamu na kumbuka pia kuna kifo.
Mhm.
Ilikuwa ni ujumbe ambao unawakumbusha viongozi kwamba cheo alichopewa haimaanishi kwamba yeye ni Mungu, haimaanishi kwamba yeye basi asikilize watu.
Mm.
Yeye ni binadamu, umeona, yeye ni binadamu na afahamu ya kwamba kuna kifo. Sasa Zelensky hajajua nature jinsi ilivyo. Ukishasababisha mauaji ya watu wengi sana, basi wewe kifo kinakusubiri.
Mm.
Na wewe utakufa vile vile. Tena hutachukua muda mwingi sana, kwa sababu Zelensky mpaka pale alipo tayari yeye ni adui wa Urusi milele.
Mm. Aha.
Urusi hawezi kumsamehe Zelensky hata iweje, yule ni adui yao milele. Ni kama ule dada yule Anatalia aliyemuua Daria Dugina. Mwakilembe, nadhani Daria Dugina aliuawa katika miezi kama hii, kama unakumbuka vizuri, ni miezi kama hii.
Ndio. Ah.
Sasa na sherehe zake nadhani makumbukumbu zake zimefanyika Moscow, zitafanyika Moscow kama sikosei, au zimeshafanyika ya kumkumbuka mtoto wa Alexander Dugina, mmoja ya watu maalum sana, watu muhimu sana katika utawala wa Vladimir Putin, ambaye amesemekana kuwa ndo amechangia pakubwa katika uundaji wa sera za nje, sera ambazo mpaka sasa zinawatia wazungu adabu, zinamtia Marekani adabu, mpaka sasa dunia inashangaa, haiamini kama huyu ni Vladimir Putin ambaye Walikuwa wanamfahamu ambaye aliingia madarakani mwaka 99.
Mhm. Eh. Aha. Mm. Mm.
Mwakilembe, Mamonto Homo. Sasa nimesikia taarifa chache kwamba kuna kundi la watu, kuna kundi la wataalamu kutoka Umoja wa Ulaya na upande wa Marekani ambao chini kwa chini wanamshauri Zelensky na kumuonya, wanamshauri na kumuonya kwa bwana, kuna vitu viwili: ukubali ujiuzuru, uachie nchi uondoke, uachie watu wengine, uingie mfumo mwingine ambao utakuwa na siasa za wastani, ambao hautakuwa ni kibaraka ili kuokoa taifa lako, au ukae madarakani usubiri kupinduliwa ama kuuawa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Wanamshinikiza kwa sababu sasa hivi kinachoendelea ni kwamba kadri jinsi Zelensky anapewa misaada, ndivyo hivyo hivyo ambavyo Urusi anazidi kukasirika zaidi, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kuongeza makali zaidi, ndivyo hivyo hivyo Urusi anazidi kushambulia zaidi. Kwa hiyo maana ni kwamba ndio maana ikafika hatua Zelensky alifikiri yeye ameshamaliza baada ya kupewa msaada mabilioni ya pesa, akapewa aina 600 za silaha, akapewa mamluki, akapewa nafasi ya kupeleka wajeshi wake wakajifunze kuendesha ndege za kivita Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Polandi, Oklahoma, huko Marekani, kote huko wako wanajeshi wa Ukraine wanafundishwa uhasama, wanafundishwa uhuni, wanafundishwa unyang'au, lakini mwisho wa siku wanaenda kufia vitani.
Mhm. Mm. Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Na ndio maana Zelensky amekiri mwenyewe Mwakilembe, amekiri kama anavyokuwa akikiri, lakini huyu bwana yeye ni kwamba amepewa misaada mingi sana, anataka wazungu wampe nini tena?
Ah. Mhm. Mm. Mm.
Anapewa misaada mingi sana Zelensky, anataka wazungu wampe nini?
Mhm.
Kinachofuata watampa kifo, kinachofuata watampa kifo, kwa sababu baada ya mawindo mbwa hana thamani.
Yeah. Mm.
When the mission is over, a dog must die.
Mhm.
A dog must die always.
Mm.
Kwa Mwakilembe ni memento homo, kwamba Zelensky hajui kwamba yeye ni binadamu na hajui kwamba anayepambana naye. Wewe Mwakilembe, kwa mfano nikupe siri moja.
Mhm.
Wewe unategemea silaha kutoka Marekani, kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Ujerumani, kutoka Poland, kutoka na sehemu zingine ambazo hazijulikani, kwenye makundi ya watu tofauti tofauti, kutoka makampuni tofauti tofauti ya silaha duniani.
Eh. Mhm.
Sababu mpaka makampuni yanamsaidia Zelensky, makampuni ya pesa yanamsaidia, makampuni mengi sana yanamsaidia Zelensky.
Mm.
Kwa hiyo lakini mwenzako yeye ambaye ndio Vladimir Putin mwenyewe, yeye hategemei silaha kutoka sehemu nyingine yoyote ile.
Eh. Ah. Aha.
Madini ya chuma anayo, kama ni cobalt anayo, kama ni viwanda anavyo, kama teknolojia anayo, kama ni uchumi anayo, kama pesa anayo, mifumo anayo, yani kila kitu anatengeneza kwa mkono wake yeye mwenyewe pasina kumtegemea mtu mwingine.
Mhm. Mm.
Katika akili ya kawaida, unamshindaje vita mtu namna hiyo? Mtu ambaye yeye ana viwanda vyake, ana madini yake, ana teknolojia yake, ana pesa yake, hasaidiwi na mtu yoyote yule. Kwa nini Zelensky asipigwe kila siku ya Mungu? Na Zelensky anashangaa watu hawapumziki, anashangaa Hivi ni vita gani?
Mhm.
Hivi ni vita gani watu hawapumziki? Zelensky anashangaa Mwakilembe kwamba hivi ni vita gani watu hawapumziki.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mambo bado ni magumu, bado mambo yamembana Zelensky, na amekiri kwamba yeye peke yake hawezi.
Mhm. Eh.
Umeona?
Ah.
Kama misaada pia haitoshi. Umeona? Kwa sababu amesema kama tunataka tuanzishe vurugu, tuanzishe vurumai ya kuvamia Urusi, ya kuichakata ili kuyakomboa majimbo yote.
Ah.
Amesema kwamba hizi silaha zote ambazo mmetupa, kwa kweli hizi silaha haziwezi kufua dafu.
Mhm.
Labda ni kauli ya kisiasa, labda ni kauli ya kipropaganda, lakini pia wakati mwingine kauli kama hizo anaongea ili apewe misaada, anaongea ili wazungu wajali zaidi, ili wazungu waamini bado, kumbe anawamaliza na wao.
Aha. Ah.
Umeona? Sababu wewe utapeleka misaada mwaka mzima tangu mwaka jana, itafika sehemu wataishiwa na wao, watapeleka nini?
Mhm. Ndio. Ndio.
Umeona? Watapeleka nini?
Mm.
Sababu Umoja wa Ulaya Mwakilembe, asilimia kubwa ya silaha zao wapi wananunua Marekani. Asilimia 45 ya silaha zote kutoka Umoja wa Ulaya wanunua Marekani.
Yeah.
Tumenielewa?
Mm.
Sasa wao wenyewe viwanda hawana, wanavyo, lakini madini wanayo, uchumi wanayo, teknolojia ya silaha hatari hatari wanazo.
Mm. Mhm.
Umeone? Hata hii mifumo ya Uingereza, mifumo ya miosho, ni mifumo tu ya kuchoa, mifumo imelipuliwa kwa sababu na Marekani pia vile vile Mifumo ya zamani unapenda sasa hivi Urusi na mifumo ya mipya, mifumo ya kisasa, makombora mapya ya kisasa, makombora ambayo yana uwezo wa kusambaratisha mifumo yote ya ulinzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe bado Zelensky bado ana changamoto. Ana changamoto nyingi sana Zelensky, na sijajua mimi Mwakilembe Zelensky atafanyaje.
Mm. Mhm.
Sijajua atasababu ukiangalia kwa jinsi hali inavyoenda ndio ajitumua huku na kule, lakini tukiangalia katika uhalisia hatuoni sehemu wote, hatuoni matumaini.
Mm.
Ndio anajaribu, sio kumpuza sana, sababu ameshapewa silaha, kwa anajaribu na yeye, lakini bado yeye mwenyewe anakiri kwenye kwamba hapana, ndugu zangu, nisiwadanganye, mficha uchi huwa au huwa azai.
Mm.
Kwa hiyo silaha mlizonipa ndugu zangu hazinitoshi, anaomba apewe silaha zingine.
Mhm. Mm.
Ndugu yangu Mwakilembe, mengine ni mengineyo, na vita visikie tu kwa jirani yako, kwa sababu vita havina macho, na sio tu macho, vita pia havina mwenyewe.
Mm. Mhm. Yeah.
Na sio tu mwenyewe, madhara ya vita, matokeo ya vita ni makubwa sana. Na ndio maana wakati mwingine, kumbe ndio maana kumbuka kina wazee wetu wale Julius Kambarage Nyerere sema kwamba tuitunze amani yetu, Tanzania iwe ni kisiwa cha amani.
Mhm. Yeah.
Lakini pia vile Mwakilembe, Tanzania kisiwe tu kisiwa cha amani, ila kiwe ni kisiwa cha amani pamoja na watu wake kufurahia maisha yao.
Mm.
Mseka ni kichaka cha wauni, amani amani, kumnawaibia wanyonge. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo ndugu yangu,
Mimi ninakushukuru sana sana.
asante sana.
Haya, haya.